Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Makala yetu inasema mbinu 15 muhimu za kufuata ili video zako zitazamwe zaidi YouTube. Hapa hakuna mchawi wala mganga. Ujanja ni kufuata hizi mbinu na mambo yako yatakuwa poa na video zako zitatazamwa zaidi. Moja, tengeneza playlist. Endapo video zako ni za aina moja, huna haja kuwa na playlist nyingi nyingi tofauti, waweza kuwa hata na playlist moja. Na kama video zako zinatofautiana tofautiana, basi ni vizuri pia ukatengeneza playlist za kujitegemea. Labda kuna video za interview, kuna video za wasanii, michezo na mambo mengine kama hayo. Weka playlist, utapata watazamaji wengi zaidi. Mbili, hakikisha unachagua picha nzuri zitakazotokea katika video zako, yani thumbnails. Ule muonekano mzuri wa picha utakuwa unawashawishi watu wa click hiyo video yako waone ndani kuna nini. Tatu, andika maneno machache katika vichwa vya habari zako, yaani iwe fupi ya kuvutia. Sio unaandika kichwa cha habari kinakuwa kina maneno utafikiri paragraph inaelezea maisha ya mtu, hapo hapana. Nne, weka maneno yani key point ambazo zitakuwa msaada katika searching engine ya Google, yaani SEO, ambao utatags katika video yako, katika description zako, yaani katika video description na pia katika tags, katika hashtag lazima uandike key point ambazo zina trendi na watu wengi wanazitafuta. Tano, posti video zako kila siku, hasa ukiwasoma watazamaji wako ni siku gani hasa wanapata muda mwingi wa kupitia video zako. Kama ni weekend, posti zaidi weekend, na ni muda gani? Asubuhi, mchana, jioni. Lazima uwafuatilie ujue, kwa sababu kama unaposti siku za kazi, kuna baadhi ya watu wakishaona video imepita hawana time nayo, lakini wakiona ndo umeupload wanaiangalia. Kwa lazima ujue watazamaji wako ni watu wa namna gani. Sita, andika vizuri video description zako ukiambatanisha na keywords. Saba, tumia vizuri social networks, zitafanya video zako zitazamwe zaidi, yaani Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na kwingineko ambako unashare nao, lakini hakikisha YouTube ndio social network yako ya kwanza. Nane, weka end screen ili kutangaza video zako nyingi. Mtu anavyokuwa amemaliza kuangalia video moja, impe chansi ya kuangalia video nyingine, hasa zinazoendana katika maada. Tisa, linki chaneli yako na chaneli za marafiki zako, hivyo itakuwa rahisi video zako kutazamwa zaidi. Sio lazima mzaliwe pamoja, mtoke sehemu moja. Waweza kumtafuta wewe mwenyewe kupitia mitandao na ukamuomba mfanye hicho kitu, chaneli yako iwe kwake na kwake iwe kwako. 10, hakikisha hata kama sio mara nyingi, mara moja moja unakuwa unaenda live, utakuwa unawapa attention watazamaji wako, waongeze idadi ya utazamaji wa video zako. 11, ongeza idadi ya watu wanao subscribe kila wakati, itasaidia kuongeza pia watazamaji zaidi katika video zako. 12, tambua na uelewe maana halisi ya watch time katika YouTube na chaneli yako. Itakupa mwongozo wa kutambua ni video gani pendwa zaidi na ufanyeje ili utengeneze video kama hizo zitakazokupa watazamaji wengi zaidi. 13, hakikisha pia unatengeneza video zenye content za kuvutia na zinaendana na hadhira lengwa ambazo zinaelimisha na kuburudisha. 14, autoplay video, yaani kwa kuweka video kama trailer kwa watu ambao bado hawajasubscribe na ni mara yao ya kwanza kuingia katika chaneli yao. Watakavyoifungua tu hiyo video itaji autoplay na kufanya kuongeza idadi ya watazamaji. 15, waweza pia kupitia blogs zako kuweka hizo pia video kwa kuzificha kule. Ukifanya featuring blog na YouTube yako, mtu anavyokuwa anapitia mada akishaisoma kwa chini anakutana na video na akikliki na mdirect YouTube, itakupa urahisi wa kuendelea kuongeza watazamaji. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe Kwa kukomenti chochote katika video hii.